Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu amma nawalu. Leo tumejumuika hapa neema na kipenzi chetu Sheikh Mudhiruddin na kipenzi chetu Sheikh Abdullah Hasnu na wote walikuwa na kapteni wetu kipenzi chetu Sheikh Hisham, mashallah, na wale wakia wote, haina haja kutaja majina yote, lakini hawa wageni wetu mashallah wamefika hapa, na sasa hivi tunataka kumwambia Sheikh Sleyum bin Amr Gheithy atoe chochote hivi chakula cha roho, kwa sababu hakuna kitu kilichokuwa adhimu kama chakula cha roho. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe chochote inshallah, kiroho inshallah.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Alhamdulillah, shukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ya Uislamu. Basi kuna kisa kimetokezea cha mtu mmoja ambaye alikuwepo Madina, akiishi katika mji wa Madina. Mtu huyu biashara zake zote zilimwendea vibaya sana, maisha yake yakawa mabaya sana kabisa, na akafanya ibada zote anazofanya, kufunga, kutoa masadaka, zaka, akafanya mambo chungu zima ya khairi akafanya, lakini hakuna kinachokuwa. Kwa muda mrefu sana amepita anafanya ibada hizo. Basi ikenda ikafika hali yake ikawa mbaya sana. Siku moja katika kulala akaja akamwota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaja akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia matatizo yako ulikuwa nayo, nenda katika nchi ya Yemen, katika mji unaitwa Watamim. Huko kuna mtu jina lake Jiskadha, Jiskadha, Jiskadha. Mtu huyu atakutatulia matatizo yako hayo ulikuwa nayo. Yule mtu ghafla akaamka, akastaajabu, kaona hii ni ndoto ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ndoto ya uongo. Ukimwota Mtume ni kweli. Na akastaajabu, kwa nini siambue nione maulama walikuwa Madina? Kwa nini siambue maulama ambao walikuwepo Makka wakubwa wakubwa? Nende Yemen. Lakini ndoto ya Mtume ni ndoto kitu cha kweli kabisa, haiwezi kuwa. Basi akafunga safari akaenda zake mpaka Yemen. Unajua sisi Waislamu sasa hivi imani zetu zimekuwa ndogo, matatizo mengi sana tukipata basi tunaangukia kwa wachawi na waganga kwenda kutazamia mambo yameharibika. Lakini matatizo yote yapo katika Qur'an na Sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kisa hichi kimetokezea, hakijatokezea miaka mingi sana wakati hadithi imepokelewa na Abu Huraira, la, hii imetokezea katika miaka hii hii, karibu century hii imetokezea miaka 70 iliyopita kama hivi. Nafahamu si hadithi ambazo zinatoka kwa masahaba masabiini, ni kisa kimetokea cha miaka hii hii kabisa. Nafahamu. Basi huyu mtu akafunga safari yake akaenda zake mpaka katika mji wa Yemen, katika huo mji unaoitwa Tamim, ambao mji huo kuna wacha Mungu wakubwa kubwa sana. Kufika akamuuliza mtu yule jina lake Jiskadha, Jiskadha, mtu maarufu sana. Akapelekwa mpaka ule mtu ambaye akamuuliza, akapelekwa na kufika kwa ule mtu akamtolea salamu, na alipomtolea salamu akamuitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, neema na rahma zimtukie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekutuma uje hapa. Yule mtu akastaajabu, mimi nimeota ndoto, huyu mtu vipi kapata habari zote? Hawa walikuwa ni mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Zama watu ambao wenye taa za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, watu ambao wanajua halali haramu, watu ambao wenye takwa. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawapa makarama kama haya ambayo mtu kaota ndoto anakwenda anamwambia wewe, rehma na amani zimshukie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuambia uje hapa. Subhanallah. Haya ni mambo dini ukiikamata unafahamu hakuna tatizo kuwepo. Akakaa akamwambia kaa kitako, akakaa akamwambia matatizo uliokuwa nayo wewe unafahamu yapo katika Qurani. Akamwambia mimi shekhe nafanya ibada zote, ibada zote nazifanya, na nini naishi katika mji wa Madina ambao kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam liko Madina. Ibada zangu zote nazifanya katika Masjid Munawwar, na kwenda umra, nafanya mambo yote. Akamwambia kipo kitu wewe ukifanye. Akamwambia kitu gani hicho? Nafahamu hapa ndo mtu utaona kwamba dini yetu sisi kuna kitu sisi Waislamu sasa hivi tunapata mashakili mengi na misukosuko mingi, kwa sababu unafahamu kuna kitu tumekiacha sisi, na kitu hichi ni amana, na Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kitu hichi Kila Muislamu lazima afanye, sio sunna, ni fardhi, lazima kila mtu Muislamu afanye. Akamwambia kitu gani? Niambie Sheikh. Akamwambia kitu hichi katika Qur'ani, kuntum khairu umma ukhrijat nasi ta'muru bil ma'ruf. Huu ni umma wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Unafahamu, wewe huamrishi mema kukataza mabaya, ndio maana mambo yako yamekuharibikia. Unafahamu? Akamwambia kweli kitu hichi kweli mimi sikifanye, mambo yote nimeyafanya, lakini kitu hichi sijafanya. Na sisi Waislamu tuko sasa hivi amali hii tumeacha kabisa, na ambayo jambo hili sio sunna, jambo hili ni fardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umma huu kaupa sharfu, umma khuriyati nasi ta'muru maarufu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hata aya moja, hadithi moja wapelekee wenzako. Basi yule mtu nafahamu akaondoka pale na akarudi zake Madina, na akaanza kulingania watu kuamrisha mema kukataza mabaya, mambo yake yote yakasahilika, mambo yake yote yakafunguka. Hii ndio dini yetu ilivyo. Unafahamu arkanu islamu khamsa kweli, lakini taamuruna bil ma'rufu, lazim tuamrishe mema kukataza mabaya. Hii ni kila Muislamu, mwanamke na wanaume, tuanze watoto wetu, majirani zetu, makazini kwetu, hikma, chochote kile chenye kuhusu tuzungumze mambo ya dini. Sio kila wakati chochote kipata time tuzungumze kuhusu dini. Mambo haya tusaidia katika maisha yetu, na tutakuwa wepesi katika dunia na akhera. Mwenyezi Mungu atasamehe dhambi zetu. Sallallahu alaihi Muhammad wa alihi wasallam.